Wasira jana alisema, Stephen Wasira, kwamba hatutamsamehe Lissu, kesi itaendelea. Jana amesema Wasira kwamba hatutamsamehe Lissu kama tulivyomsamehe nani? Mbowe. Kwani hamkumsikia? Wasira alikuwa amewasiliana nao majaji? Tunataka watuambie Wasira alitoa wapi hayo maneno ya kusema hatutamwachia Lissu kama tulivyomwachia Mbowe? Maana yake ni nini wakati kesi iko mahakamani inaendelea? Amekuwa quoted na vyombo vya habari. Hiyo inakuambia nini kuhusu mahakama zetu? Na baadaye yanatokea mambo kama haya ambayo mahakama yenyewe inasema hatutaangalia uthibitisho, hatutaangalia uzito wa ushahidi. Ile criminal case ambayo unatakiwa kuprove bila kuacha shaka lolote. Kwa leo ni siku nyeusi kwa wapigania haki, lakini siku ya muhimu, siku ya muhimu kwetu wote kama wanachadema ya kuinua mapambano. Mikutano ya hadhara iendelee, vikao vya ndani viendelee, kwenye mitandao vijana endeleeni mpaka tutakapofanikiwa, na tutashinda. Nataka niwahakikishie ushindi uko. Wanakata pumzi, wanakata pumzi, wanapiga watu risasi, hatuogopi risasi, no more. Wanateka watu, hakuna naye. Tangu waanze kuteka watu, watu wameacha kupambana, wanaongeza. Actually, wakiteka mtu, kama kwenye familia yake alikuwa mmoja tu aliyetekwa, familia nzima, wajomba zake nani, wanaanza mapambano. Kwa hiyo kila siku, kila wanachokifanya wanaongeza maadui. Wakifunga mtu, Mzee Arutwe Mughwai, kaka yake Lissu ni mwana CCM. Kama alikuwa anaifikiria fikiria vizuri CCM, leo inamuonea mdogo wake, ataifikiria vizuri? Mama yake Polepole, wana CCM hao wameteka mtoto wake, mama yake Polepole atawaona vizuri? Wadogo zake Polepole watawaona vizuri? Wajomba zake watawaona vizuri? Shangazi zake, watoto wa kaka zake, kila wanachofanya is a kick of a dying horse. Ni farasi anayekufa, ni mateke ya mwisho. Au mtu aliyebebwa na maji mto Mara pale, anaona kajani anashika anaenda nako, kamti anaenda nako, akiona si nini anang'ang'ania mpaka anafikia sehemu stage ya mwisho, anaanza kushika na maji yenyewe, anafikiri yatamsave. You are going, you are being drowned, you are going. Serikali hii dhalimu sisi hatutaipigia magoti, na nimekuja kwenu wanachadema kupitia waandishi wa habari kuambia muwe majasiri. Tumeongea na mwenyekiti wetu, yuko in a very high spirit, amejiandaa, yuko vizuri sana. Tumeongea naye pale, yuko vizuri sana, yuko charged, yani atawatambaza na magoti. Na waje, si walisema kuna kesi bana, waje wathibitishe na maneno maneno haya waache, waje. Fikiri tuna pumzi ya kidogo dogo hivi, tutakuweka ndani miezi 2 uje unatambaa, nisamee. Hakuna, hakuna. Kama hatujafanya kosa, hakuna kosa, full stop. Tunaelewana vizuri? Kwa kwenu wanachadema, kafanyeni kazi, asanteni. Huu uamuzi umesikitisha, lakini ni wa muhimu wa kihistoria ambao huko mbeleni watu wengine wataangalia, watasoma na majina yao, watajiuliza ilikuwaje, na historia itatuweka mahali tunapostahili. Asanteni sana na Mungu awabariki.